Hatoenda tena, hatopanda ndege, hatoteremka tena pale New York. Ndiyo amegairi mwamba. Ni nani huyo ambaye amegairi kwenda New York? Ni nani huyo ambaye amegairi kwenda Marekani? Ninaambiwa kwamba si mwingine bali ni Vladimir Putin. Nashtuka, kwa nini Putin amegairi kwenda New York? Nikaambiwa kwamba Putin hatasafiri kwenda Marekani kwa sababu Marekani haitekelezi majukumu yake kikamilifu, haitekelezi majukumu yake kama nchi mwenyeji. Ni Dmitry Peskov alisema taarifa hiyo. Dmitry Peskov, kwani Marekani kuna nini haswa mpaka Putin alazimike kusafiri kwenda Marekani na baadaye aahirishe safari hiyo baada ya kuona mambo yako sawa? Dmitry Peskov akaja wazi wazi akaweka mambo hadharani, akasema kule Marekani kuna kikao cha ngazi ya juu cha mwaka. Kikao hicho ni cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Kikao hicho kinafanyika mjini New York. Lakini Urusi ikagundua kwamba Marekani haifai kuwa mwenyeji wa matukio kama hayo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alibainisha wazi wazi. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa linafunguliwa Jumanne, yaani lilifunguliwa jana, na litakamilika Septemba 30. Baraza hili litahitimishwa na wiki ya matukio ya hali ya juu kati ya Septemba 23 na Septemba 27. Matukio ambayo yatakuwa na hotuba za viongozi mbalimbali wa dunia akiwemo Rais wa Marekani Joe Biden, Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Vladimir Zelensky wa Ukraine pia anatarajiwa kuhudhuria na kutoa hotuba mnamo Septemba 25. Kwa maana hiyo basi, Vladimir Putin naye ilibidi awepo pale kwa sababu naye ni kiongozi wa ngazi ya juu sana duniani, lakini akasema no, kwishnei. Nyie Marekani ni vigeugeu, hamtekelezi majukumu yenu sawasawa na hamfai kabisa kunialika mimi kuhudhuria kwenye kikao nikiwa katika nchi yenu. Peskov aliendelea kubainisha. Akizungumzia ushiriki wa Moscow, Peskov aliashiria kwamba Putin hana mpango wa kuruka na ndege mpaka New York. Hajaenda huko, hatoenda wala hatoenda na hajaenda katika miaka ya hivi karibuni. Marekani ni nchi ambayo haitekelezi wajibu wake kama nchi mwenyeji wa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Haitekelezi wajibu wake kwa njia bora zaidi. Kwa hivyo basi, labda sio mahali pazuri pa kusafiri hivi sasa, sio mahali pazuri kutembelewa na Vladimir Putin, alisema Dmitry Peskov. Kumbuka kwamba mwanamizozo, mara ya mwisho Vladimir Putin kuhutubia kibinafsi kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ilikuwa mwaka 2015, huku mwaka 2020 akitoa hotuba iliyorekodiwa katika hafla hiyo. Hakuenda, alirekodi tu, akatuma tu klipu tu, yani kama sisi tunavyorekodi hapa, na yeye aliwarekodia tu akawatumia tu. Baada ya kuanza kwa mzozo wa Ukraini mnamo Februari 2022, Marekani iliweka vikwazo kwa maafisa kadhaa wa Urusi, maafisa wakuu akiwemo Vladimir Putin na waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov. Hata hivyo, chini ya mkataba wa makao makuu, mkataba wa mwaka 1947 kati ya Marekani na Umoja wa Mataifa, Washington inalazimika kuwapa wanadiplomasia na wawakilishi wa nchi wanachama kinga na ufikiaji usiozuiliwa wa makao makuu ya Umoja wa Mataifa.
Kutokana na hali hiyo, ujumbe wa Urusi kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa utaongozwa na Lavrov. Mwamba huyo aliwekewa vikwazo na Marekani, alafu baada anaenda Marekani. Wajinyonge, wajitundike, wajikwishnifu, wajimalize malize. Watawaona tu Warusi kwenye Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa. Ni uso kwa uso Lavrov na Zelensky, sipati picha. Uso kwa uso Putin na Zelensky. What will happen? Maafisa wa Urusi mara kadhaa wameishutumu Marekani kwa kushindwa kutekeleza majukumu yake ya Umoja wa Mataifa, wakiashiria kucheleweshwa kwa muda mrefu katika kutoa visa kwa mwanadiplomasia wa Urusi. Ilikuwa ni mwaka 2023. Mnamo Aprili mwaka 2023, Marekani ilikataa kuwaruhusu waandishi wa habari wa Urusi. Waandishi hao walikuwa wameandamana na Lavrov kuelekea makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Maafisa huko Washington wakiwashutumu kwa kueneza propaganda, walisema nyie bwana, mnataka kuleta uongo uongo, mnataka kuvuruga mipango mipango, mnataka kutupeleka rumpango rumpango tukiwa katika nchi yetu, hamvuki kwenye uwanja wa ndege. Lavrov alishutumu uamuzi huo. Lavrov hakukubaliana na uamuzi huo, akidai kwamba Marekani imefanya jambo la kijinga. Washington ilionyesha kile ambacho hakikisho lake la kiapo kuhusu kulinda uhuru wa kusema, kuhusu kulinda upatikanaji wa habari na kadhalika ni muhimu sana, lakini yenyewe ndio inakuwa nchi ya kwanza kabisa kupinga mambo hayo. Amegoma, hatahudhuria. Hivi inakuwa vipi bwana? Ye anaenda kule kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, anakutana moja kwa moja uso kwa uso na Emmanuel Macron. Zitachapwa sijui, Macron atapigwa huyo, jamaa ni jasusi huyu. Alafu jamaa nasikia najua ndondi huyu ni mwanamiereka Putin. Atampika miereka Macron, Macron atapigwa, sijui nini kitatokea. Nasikia pale kuna viongozi wengine eti wa nchi, viongozi wa nchi, viongozi wa dunia, na Zelensky eti ni kiongozi wa dunia kweli? Hii sasa bara. Yote 9 10 ni kwamba hicho kikao hakiwezi kuhudhuriwa kwa sababu kitakumbwa na vurugu, kwa sababu kitakumbwa na sintofahamu, kwa sababu wale wote wanaohudhuria, wale wote wanaoenda kutoa hotuba kwenye kikao hicho ni mahasimu wakubwa sana, ni mahasimu namba 1 wa Vladimir Putin. Akiamua kwenda kule itabidi aende na makombora hatari sana, Sarmat, Iskander zimsindikize, torpedo ziende naye, ndiyo Sukhoi Su ziwe juu zikiambatana na K-52, zote zimezunguka Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wakati Vladimir Putin anatoa hotuba. Moto utawaka na hakuna anayeweza kuuzima.